Karibu Tuzo Online.
Hiki unachokitazama hapa alichofanyiwa Victorien Adebayor, mshambuliaji wa US Gendarmerie Nationale kutoka nchini Niger, alipokuja Tanzania na mashabiki wa Simba, kinamfanya asisahau kabisa kile ambacho kimetokea hapa Tanzania, na hicho kinamfanya ashindwe kuvumilia na kuandika neno juu ya klabu ya Simba baada ya kupata ushindi hapo jana. Zipo stori nyingi kwamba mchezaji huyu anaweza kutua katika klabu ya Simba. Alisikika mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Simba Salim Try Again, ambaye alisema kwamba huyu anafaa kucheza katika klabu ya Simba, lakini hivi karibuni meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba Ahmed Ali alisema kwamba bado vita ngumu, kumekuwa na msuli mkubwa sana, vilabu vingi vikiwa vinamtaka mchezaji huo, lakini bado wanaendelea kupambana kuhakikisha wanamchukua ili aweze kutua katika klabu ya Simba. RS Berkane ndiyo klabu ambayo inatajwa kuweza kufanikiwa zaidi katika dili hili la kumpata Victorien Adebayor baada ya kuwa wamefanya mawasiliano na klabu yake ya nchini Denmark, wakiwa wameweka mpunga mrefu kweli kweli kuhakikisha hachomoi pindi tu anapotajiwa mkwanja huo. Sasa baada ya klabu ya Simba kuwa na mchezo hapo jana, kwanza mapema tu Victorien Adebayor alianza kwa kuposti picha ya klabu ya Simba huku akisema "Go go Simba SC Tanzania, I really love Tanzania fans", yani nenda nenda klabu ya Simba na wapenda sana mashabiki wa Tanzania, akiwa anakumbuka kile ambacho alifanyiwa Tanzania. Na baada ya klabu ya Simba kuwa imefanikiwa ya kupata ushindi hapo jana, akaposti picha ya mashabiki wa Simba wakiwa wenye furaha kwelikweli na kuandika maneno "My friends, congratulations on your victory and I remember so much your love for me", akimaanisha marafiki, hongera sana kwa ushindi wenu na ninakumbuka sana upendo wenu kwangu. Hayo ni maneno ya Victorien Adebayor. Je, klabu ya Simba itafanikiwa kumpata kwa kumsajili msimu ujao atue kwa wana Msimbazi ama itakuwa tofauti? RS Berkane watakuwa na msuli zaidi, tunasubiria. Lakini pia unaweza kutuandikia maoni yako hapo chini kile ambacho ameamua kukifanya mchezaji huyu wa US Gendarmerie Nationale kutoka nchini Niger. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.